Mpenzi mfuatiliaji na mdau wa chaneli hii, kama kawaida mimi ni yule yule Teacher Sharak, na leo nimedhamiria kukuandalia video hii kufuatia ajira ambazo zimetangazwa kutoka katika Tume ya Uchaguzi. Ajira hizi zinahusu urekebishwaji wa taarifa zilizopo katika daftari la kudumu la wapiga kura, na kama unavyofahamu ajira hizi zimetangazwa tangu tarehe 15 mwezi huu wa Aprili mpaka mwisho tarehe 27 ambayo itakuwa ndio tarehe ya mwisho ya kutuma maombi ya nafasi za ajira hizi. Vigezo na masharti katika ajira hizi tayari nimeshakuletea katika video za nyuma, wewe pitia ukaangalie. Lakini katika video hii na shauku kubwa kukuelekeza namna ya kuandaa barua ambayo utaiambatanisha katika nyaraka zako ili iweze kusadifu ama kukuongezea nguvu katika maombi ya ajira hizi. Uandishi wa barua lazima uzingatie wazifa ulionao, kama wewe ni raia wa kawaida au wewe tayari ni mwajiriwa wa nafasi yoyote ya kiserikali. Wote mnaruhusiwa kuomba nafasi hizi za ajira. Sasa tuanze na mtu ambaye ni wa kawaida kabisa, hana cheo chochote wala sio mwajiriwa wa serikali ama taasisi yoyote. Utaandika barua yako kwa kuweka anwani nne. Anwani ya kwanza ikiwa anwani ya mwandishi ambayo ni anwani ya kwako mwenyewe. Utaanza kwa kuandika jina lako, utaandika kijiji na kata unakoishi, utaandika sanduku la posta katika hilo eneo, kisha utamalizia na kuandika jina la wilaya pamoja na mkoa ama wilaya peke yake, alafu utaandika na tarehe ya siku hiyo ambayo umeandika barua. Ukija kwenye anwani za unayemwandikia, anwani ya unayemwandikia hapa tunamwandikia mkurugenzi wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sanduku la posta ni 30 ni 358 Dodoma. Lakini barua hii lazima ipite kwa mkurugenzi mtendaji kwa sababu yeye ndio anayeratibu ajira zote katika wilaya husika. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji itaandikwa KK, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya fulani, sanduku la posta utaandika pale, alafu utaandika jina la wilaya. Then barua hiyo kabla haijafika kwa mkurugenzi mtendaji lazima ipitie kwa mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo utaandika mtendaji wa kijiji, kijiji fulani fulani fulani, sanduku la posta, utaandika jina la wilaya. Then utakuja kwenye kichwa cha habari cha barua hiyo ambapo ni ombi la kuwa. Hapo katikati utataja nafasi unayoomba. Aidha unaomba kuwa mwandishi msaidizi wa majina ama unaomba kuwa mwendeshaji wa vifaa vya kibaometric, kwa sababu ajira ni hizo mbili. Kwa hiyo utaandika unachokiomba katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kata dash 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 kijiji dash dash dash, utajaza mwenyewe. Then unakuja kwenye main body au nyama halisi za barua yako ambapo utasema tafadhali husika na kichwa taja hapo juu, au utasema kichwa cha habari cha husika. Naomba nafasi ya kazi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kama utataja hiyo nafasi yako ambayo unaiomba katika kata ya dash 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 kijiji cha dash dash dash. Ninaomba nafasi hii kutokana na kukidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye tangazo la kazi. Pia ninaahidi kufanya kazi hii kwa uaminifu kwa kuwa ninao uzoefu wa kutosha kutokana na kushiriki katika kazi hii mwaka 2019. Sawa, kwa hiyo unaweka maneno hayo ili kuongeza nguvu. Pamoja na barua hii pia ninaambatanisha na vyeti vyangu vyote vya kuthibitisha nimekidhi vigezo vilivyotajwa katika tangazo hili. Kwa hiyo cha kuzingatia ni lazima uweke vyeti. Baada ya kuwa umeshajaza barua hii utaambatanisha na hivyo vyeti. Kwa mwisho utaandika asante wako katika utumishi, utaandika jina, nambari ya simu, utaanza na sahihi, jina kisha nambari ya simu. Hapo utakuwa tayari umeshamaliza kuandika barua yako ambayo utaweza kuiambatanisha katika maombi haya. Sasa tuje kwa ambao ni watumishi, yaani waajiriwa wa kada mbalimbali, aidha ni daktari, ni mwalimu na kadhalika. Kwa hiyo kama ni mtumishi, maana yake anwani zako zitakuwa nyingi kidogo, barua yako itakuwa na anwani tano. Anwani ya kwanza kama kawaida ni anwani ya mwandishi, ambapo utaanza na jina lako, utaandika kituo unachofanyia kazi. Kama ni mwalimu utajaza jina la shule, utaweka sanduku la posta, utaandika jina la wilaya pamoja na tarehe. Then utakuja kwenye anwani ya mwandikiwa. Kama kawaida anwani inaenda au barua inaenda kwa mkurugenzi wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sanduku la posta ni 358 Dodoma. Then barua hii lazima ipitie kwa mkurugenzi mtendaji, halmashauri ya wilaya uliopo, sanduku la posta, jina la wilaya.
Then lazima ipitie kwa afisa elimu. Kama wewe ni mwalimu lazima ipitie kwa afisa elimu. Kama wewe ni daktari itapita kwa afisa afya. Kama wewe ni bwana mifugo, basi kila mmoja ana afisa wake ambapo lazima barua hii ipite. Kwa utajaza pale halmashauri ya wilaya fulani, sanduku la posta, jina la wilaya. Lakini pia lazima ipite kwa afisa anayekusimamia kwa level ya kata. Kama ni mwalimu basi kuna afisa elimu kata. Kama ni daktari kuna afisa elimu, afisa daktari wa kata. Kwa hiyo atajaza hapo ambaye ni kata ya afisa elimu kata, kata ya sanduku la posta, jina la kata. Kumbuka hawa watu wote tunawaweka lazima watapitia barua hii na watasaini kuthibitisha kwamba huyu mtu aliyeomba tunamfahamu na kweli yupo katika mazingira hayo. Ombi la kuwa unataja nafasi ambayo unaiomba katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kata dash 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 kijiji cha dash dash dash. Kichwa cha habari cha husika, naomba nafasi ya kazi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama utajaza nafasi ambayo unaiomba. Kata ya dash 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 kijiji cha dash dash dash. Ninaomba nafasi hii kutokana na kukidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye tangazo hili, lakini pia ninaahidi kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa kwa kuwa nina uzoefu wa kutosha kutokana na kushiriki katika kazi hii mwaka 2019. Pamoja na barua hii pia ninaambatanisha na vyeti vyangu vyote ili kuthibitisha kuwa nimekidhi vigezo vilivyowekwa katika tangazo hili. Asante wako katika utumishi, utaweka saini, jina pamoja na nambari ya simu. Kwa hiyo ni very simple, unafanya kwa namna hiyo, then barua yako inakuwa imekamilika vizuri kabisa. Kisha usisahau kuambatanisha vitu vyote ambavyo vimeorodheshwa katika tangazo la ajira ili kujiongezea nafasi kubwa ya wewe kupata ajira hizi. Asante, karibu tena.